Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Ofa zinaendelea bado kwa msimu huu wa mwaka 2024. Kafanye huduma katika saluni yetu yoyote. Kuna habari njema ambazo ameniagiza nikufikishie mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo ameniagiza nikufikishie. Tunafahamu hivi sasa ubora wa Zouzoua Pacome ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tangu alipotua, na tunafahamu safu ya viungo Dar es Salaam Young Africans ndo ambayo imechangia idadi kubwa ya mabao ikiongozwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara ni Stephane Aziz Ki. Lakini unapokuja kwenye swala la ligi ya mabingwa au Champions League ya Afrika, tunaona Zouzoua Pacome ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hatua ya makundi, yeye ndio mchezaji wa pili juu ya Sankara Karamoko, yani Sankara Karamoko yeye ndio mchezaji ambaye ana mabao mengi takriban 4, Zouzoua Pacome akiisaidia Yanga pia akiwa na mabao 3 mpaka sasa akifunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anabeba hisia kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wengi wamekuwa wakisubiri na yeye waone siku yake, kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Baka Day, kama vile ambavyo ilikuwa kwa Max Day watu walichomekea, lakini pia kwa Stephane Aziz Ki Kidei. Sasa siku ya Zouzoua Pacome pia yatarajiwa na mashabiki wengi sana. Watafanya saini gani, labda kuweka nao nywele bridge au ishara ipi ya kuweza kumuenzi Zouzoua Pacome. Ni mchezaji ambao mashabiki wa Young Africans wanamhusudu sana na wanamkubali. Tunaona balaa ambalo amelifanya kupitia dabi ya Kariakoo na michezo mingine ambayo amekuwa akiisaidia Yanga Zouzoua Pacome. Mjadala mkubwa wakati ukiwa unaendelea pia Zouzoua Pacome kuwa hajulikani nchini kwao kupitia waziri wa michezo wa pale nchini Ivory Coast, ndio kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana. Kwa vile J&R Mtita TV sisi ni kuweza kufukunyua zile stori za ndani kabisa. Hapa kupitia website ya Mwanasport kuna story kwamba inasema kwamba kocha Mfaransa ambeba Pacome. Mfaransa gani? Bila shaka ni Julien Chevalier. Huu ni kocha wa ASEC Mimosas ambaye ameshawahi kumfundisha Zouzoua Pacome akiwa pale nchini Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC Mimosas, klabu ambayo ina mafanikio kadhaa wa kadhaa kwenye soka la Afrika. Lakini ndipo ambapo kwenye ligi ya ndani Zouzoua Pacome kabla ya kuja Dar es Salaam Young Africans aliibuka pale MVP, na Dar es Salaam Young Africans imekuwa na utaratibu wa kuchukua ma MVP pale. Tumeona kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia kwa Zouzoua Pacome. Sasa story kutoka Mwanaspoti, wao wanasema kwamba wakati mjadala kutojulikana kwa Pacome Zouzoua kwa Ivory Coast ukiwa unapamba moto kwa mashabiki kushambuliana, kocha Mfaransa aliyempandisha kiungo huyo amecheka kwa dharau kisha kufafanua kila kitu. Kocha wa ASEC Mimosas anaitwa Julie Chevalier amesema kwamba kuna mtu ametamka Pacome hajulikani Ivory Coast. Hayo ni mawazo yake na sio watu wanaofuatilia soka nchini humo au ndani ya nchi hilo. Chevalier amesema anamheshimu au anaheshimu mawazo ya mtu, lakini hawezi kukubaliana na hoja kwamba kiungo huyo hajulikani wakati ndiye mchezaji bora wa ligi kuu nchini humo akiibeba ASEC kwenye mashindano yote kabla ya kusajiliwa Yanga. Kocha huyo amesema hatua ya kiungo huyo kujumuishwa kwenye kikosi cha taifa cha awali kuelekea fainali ya mataifa ya Afrika zinazofanyika nchini humo hivi sasa pia ni ishara ya ukubwa wa Pacome. Nukuu zinasema kwamba kama kuna mtu amesema hivyo labda hafuatilii mambo ya soka. Sidhani kama amesema kitu sahihi juu ya Zouzoua. Kwa hapa Ivory Coast, watu wa hapa wanapenda sana soka. Angalia watu wanavyoumia na matokeo ya timu ya taifa. Hao watu wanashindwaje kumjua mchezaji bora wa ligi ya hapa? Alioji Chevalier na kuongeza kuwa nadhani alistahili kubaki timu ya taifa. Naona mashabiki wa hapa wanaumia sana na kikosi cha timu ya taifa hili, licha ya kuwa na wachezaji wakubwa wanaocheza Ulaya.
Huu ni wakati wa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kupewa nafasi pia. Sasa kitu kikubwa, tambua kwamba kuna video imesambaa sana ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro akizungumza na waziri wa michezo wa Ivory Coast na kumuulizia Pacome. Waziri huyo alibaki kushangaa na kuhoji kwamba ndio nani. Ndio story kubwa ambayo Mwanaspoti wao kwa upande wao wameifanyia coverage. Nikaona nikuletee mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Maoni yako ni yapi kuhusu Pacome Zouzoua, lakini pia ambacho kinazungumzwa labda alistahili kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bado zinaendelea kwa msimu huu wa mwaka 2024. Fika katika saluni yetu yoyote ambayo iko Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, karibu na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada pale Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni ndani ya sheli ya Camel Oil. Wala usiogope vioo, bei zetu ni rahisi kabisa au nafuu kabisa. Tembelea kurasa yetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea wateja wetu wakipendeza. Mbali na hapo, uweze kuona picha za wahudumu wetu ambavyo wanatoa huduma na vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma na mandhari nzuri ya saluni yetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, fahari yetu mteja wetu kupendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.